Kikweli hadi sasa watu wengi ambao walikuwa wanamfahamu vizuri sana simba maarufu Bob Jr ambaye ameuawa wiki kadhaa zilizopita washazungumza ya kwao, na tumejitahidi kukuletea stori mbalimbali kuhusiana na simba huyu, stori ambazo zimekuwa zikiwavutia watu wengi. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa hajazungumza. Huyu mtu ni muhimu sana katika historia ya Bob Jr ambaye anaitwa Daniel Rosengren. Huyu jamaa ni Mswedish ambaye ndiye aliyempa jina la Kiswedish simba huyu, kwa sababu Bob Jr pamoja na ndugu yake walikuwa na majina ya Kiswedish vile vile, pamoja na majina yao ambao walipewa na watu wa Namiri pale. So huyu Daniel Rosengren alimfahamu Bob Jr tangu akiwa na wiki 6 peke yake, kisimba kidogo kabisa, na akapiga picha zake, sababu jamaa ni mpiga picha na amekaa miaka karibu 5 akifanya research kule Serengeti. Siku kama 4 zilizopita yeye ndiye akawa amefunguka sasa upande wake na jina ambalo alimpa ambalo ni Snygive, na kuweka picha hizi hapa 10 ambazo amezielezea. So kwa sasa tu katika hii picha ya kwanza, lakini kusomee kile ambacho ameandika. Akiandika kama kumbukumbu akisema kwamba utakuwa umesikia katika habari au taarifa za habari kuhusiana na simba maarufu aitwaye Snygive aka Bob Jr. Aliuliwa na simba vijana. Kifo chake kimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari duniani ikiwemo BBC. Simba huyu ana maana kubwa sana kwangu. Kipindi cha miaka 5 wakati nafanya utafiti kule Serengeti, sikuwahi kuona simba handsome kama huyu. Nilikuwa wa kwanza kumuona, na wakati huo akiwa na wiki 6 tu. Mimi ndiye niliyempa jina Snygive na kaka yake nikampa jina Trygive. Snygive maana yake ni kama the beautiful one, yani anayevutia Kiswedish. Nilimuona akikua na kuwa simba huyo hodari na akamiliki vile vile simba watoto cubs. Iliripotiwa vile vile kwamba kaka yake Trygive aliuawa siku kadhaa kabla. Lakini nilipoona picha za huyu simba ambaye ziliwekwa na mpiga picha anaitwa Mo Mark. Huyu Mo Mark niliweka pia story yake I think Instagram, ambaye yeye pia alikuwa anamfahamu vizuri sana Bob Jr na alikuwa na picha zake, na akasema kwamba anaweza kuthibitisha kwamba huyu simba sio kaka yake. So nakumbuka kwamba stories zilikuwa zinasemwa hata na watu wa TANAPA kwamba simba yule kaka yake na Bob Jr ambaye ndio alikuwa anamuita Ziggy Marley kwamba alikimbia. Kuna wakati pia wakasema kwamba anatafutwa kwa sababu haonekani alipo. Lakini Chaba, unakumbuka katika maongezi yangu na yeye akasema kwamba huyu Ziggy Marley ambaye ndio simba aliyekuwa na Bob Jr sio kaka yake wa damu, bali waliform coalition tu ambao sio ya damu. Sasa Daniel Rosengren ambaye aliwapiga picha Bob Jr na kaka yake walipokuwa wadogo, anathibitisha kwamba kweli huyu simba hakuwa kaka yake Bob Jr wa damu. So hapa anasema kwamba and I can confirm that this lion is not his brother. Huyu kaka yake huyu ambaye anasema alikimbia hakuwa kaka yake, bali ni waliform tu coalition. Anasema that means that Trygive probably died a while ago and Snygive teamed up with a different male. Kile ambacho Chaba alisema vile vile kwamba hiyo ina maana kwamba Trygive pengine alikufa muda uliopita na Snygive akaungana na simba mwingine huyu ambaye ndo alikuwa naye hivi karibuni, ambao ndo alikuwa wauaji hatari sana. Sasa hapa anazielezea picha moja moja. Anasema katika picha hizi zifuatazo unaweza ukamuona Snygive akikua. Picha ya kwanza ndio hii ambayo imeganda kwa kipindi chote. Hapa anasema picha ya kwanza Snygive akiwa na miaka 3. Baada ya kuchukua hii picha ndo nikampa jina Snygive. Picha ya pili hii hapa. Kidogo kabisa hiki hapa Bob Jr. Yeye anakiita Snygive. Snygive akiwa na wiki 6. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza namuona. Kwa alimuona hapa kipindi ambacho Bob Jr ana wiki 6, kikab, little cub kidogo kabisa kama ambavyo nakiona hapa. Picha ya tatu ambayo ni hii hapa. Hii hapa unaona kama vile kakali kalianza mbwembwe kakiwa kadogo ka Bob Jr. Kako na mama yake hapa. Anasema kwamba Snygive akiwa na wiki 6 akiwa pamoja na mama yake ambaye anaitwa Sarah. Sasa Daniel Rosengren anatupa fact nyingine. Kumbe mama yake Bob Jr jina lake ni Sarah. Picha ya 4 hii hapa. Hapa anasema Snigive to the left, wa kushoto ndo Bob Jr ambaye ni Snigive, alafu akiwa na kaka yake Trygive wiki 6, wadogo kabisa. So huyu hapa wa kulia ndo kaka yake ambaye yeye alipewa jina la Trygive. Twende katika picha ya 5 hapa, anasema kwamba Snigive bottom right, wa chini kulia, huyu hapa unamuona kamekuwa kuwa kidogo hapa. Anasema akiwa na baba yake ambaye baba yake walimpa jina C Bob ama BOB MARLEY. BOB MARLEY unamuona walikuwa wanafanana sana. It's almost the same kama Bob Jr alivyokuwa. So huyu Daniel aliweza kupata picha ya BOB MARLEY. So hapa anasema kwamba C-Boy ndio jina aka la baba yake Bob Jr ambaye ni BOB MARLEY. Hapa anasema kwamba nyuma ni pamoja na Pride ambayo alikuwa nayo. So Pride ni wale simba, ile himaya ambayo ilikuwa pamoja ya wazazi wake ambao ni BOB MARLEY na nduguze hapa wa kike pamoja na simba madume vile vile. Twende katika picha ya 6 nyingine ambayo ameweka bado hapa Bob Jr mdogo, anasema hapa akiwa na miezi 3, akiwa tayari, anasema already with his striking face, tayari ana sura yake fulani hivi ambayo inavutia ukiiona na ina mtazamo fulani wa pekee. Picha ya 7 ndio hii hapa, anasema Snigive 3 years and 7 months together with some alert zebras. So hapa unamuona Bob Jr katika ujana wake sasa, miaka 3, very strong, kali, ukimwona usoni unamuogopa, akiwa pamoja na zebras. Hawa ni pundamilia wakiwa na hofia kushambuliwa hapa, wako chonjo. Picha ya 8 anasema hii hapa ni Snigive 4 years and 2 months resting. Hapa Bob Jr akiwa amepumzika, na unaona miinzi hii huwa inawasumbua sana, imejaa usoni na hata hana muda nao, au sio? So hii hapo ni Snigive ama Bob Jr akiwa na umri wa miaka 4 akiwa amepumzika. Picha ya 9 hii hapa anasema Snigive left, wa kushoto, 4 years and 2 months with his brother Trygive. Hapa Snigive au Bob Jr akiwa na kaka yake hapa, na hapa ana umri wa miaka 4 na miezi 2. Na picha ya 10 ya mwisho ndo hii hapa sasa. Hapa anasema Snigive akiwa na miaka 4 na miezi 2, na hapa anasema I will never forget this beautiful face. Rest in peace Snigive. It was an absolute honor to know you. Kwamba hata sahau hii sura na kwamba ilikuwa ni heshima kubwa sana kumfahamu. Watu wengi sana hapo wamecomment, na hizi ni facts mpya kabisa ambazo Daniel amezishare ambazo watu wengi walikuwa hawazijui. So hapa hata Mol Mark pia ambaye ndo mpiga picha mwingine ambaye alikuwa na picha nyingi sana za Bob Jr amecomment hapa, anasema some wonderful shots of him as a cub that very few would have had the opportunity to see. Great story, and I share your passion for this majestic looking male. RIP BJ. So hapa Mol Mark anasema kwamba ni kitu cha pekee kabisa Daniel kuweza kupata picha za Bob Jr kipindi ambacho akiwa mdogo. Kama hapa tunaona hii hapa picha hii na hii hapa, kalikuwa kadogo kabisa, na akamshuhudia kwa miaka 5 akimwangalia amekuwa mpaka akawa simba huyu hapa ambaye unamuona leo hapa katika picha ya mwisho hapa. So wengi sana wamependa hapa, wamefurahi kuona kwamba ni heshima sana kuona kwamba umetupa hii nature na vitu kama hivyo. Kuna huyu hapa mtu kamuuliza swali, let's see kama amejibu hilo swali. Okay, huyu ameuliza kwamba thanks Daniel for these wonderful images. They honor a great Leo. But forgive me one question. Did Snigive grow up and always stay in Namiri Plains? Some say that considering his lush black mane, he may be from Ngorongoro. Thanks again for sharing your memories. Ni kitu ambacho hata Chaba alisema kwamba wengine wanahisi kwamba alitokea Ngorongoro. So hapa Daniel anajibu anasema Snigive was born on one of the gold koppies east of Nabi Hill, and he grew up there and on the Namiri Plains. Despite his magnificent mane, he didn't come from the crater. So anakanusha kwamba Snigive hakutoka Ngorongoro Crater, ila alizaliwa hapo katika mawe koppies ya gold ambayo yako mashariki mwa Nabi Hill. So kama umekutana na hili neno koppies, inaandikwa Kopjes, koppies inasomeka. So haya ni mawe ya huko mbugani.
ambao wao hawaiti stones, wanaita koppies, au sio? Na hii nimejifunza kutokana na ile interview niliyofanya na Chaba. So nimeanza kujifunza funza maneno pia ya huko mbugani. So anasema kwamba alikulia Namiri Plains hapo katika maisha yake yote. Alafu akauliza tena, "Thank you so much, Daniel. Did you also meet Seaboy?" Yes, kwa sababu Seaboy ndio yule Bob Marley. Bob Marley ambaye ni picha ambayo aliipiga hii hapa. So hapa amesema kwamba yes, I met almost on a weekly basis for 5 years straight. Kwa alikuwa anamuona karibu kila wiki kwa miaka 5 mfululizo. He is actually seen behind Snigive in the fifth image in this post. He was almost magnificent. So anasema kwamba katika picha ya tano ambayo ndo tuko hapa, unamuona Bob Marley huyu hapo ambaye anafanana kweli na mwanaye Bob Jr. Naona vile vile Chaba amecomment hapa, anasema ha, wow, Chaba ame play part kubwa sana katika kutusaidia kufahamu story ya Bob Jr. So anasema kwamba wow, how blessed and what an honor you have to see growth of BJ from very early stages to an adult. Thanks much for sharing this. So anamwambia kwamba ni kitu ambacho cha heshima sana kuweza kumfahamu Bob Jr tangu akiwa mdogo na wiki 6 tu mpaka leo hii amefika hapa. Anasema thanks, thank you Francis, kwa anamfahamu hata kwa jina lake la mwanzo. So matour guide wengi hapa kiukweli wamefurahi sana kuona kwamba Daniel ameweza kuwapa hizo historia na picha hizi ambazo ni za tofauti sana kiukweli. So huyu hapa anasema mwingine, out of thousands of lions I've seen on social media, from photographs to documentaries of lion fights, this is the only lion I'm still having tears in my eyes when I see his photos. So anaeleza jinsi ambavyo Bob Jr amempa hisia na kwamba ni picha zake za pekee sana na ile mapigano yalivyokuwa yanampa uchungu na kile ambacho kimetokea. So Daniel alikuja kuendelea na kusema kwamba hizi picha zisingetosha katika frame moja. Akaendelea hapa na hii story na picha tofauti. So huyu hapa sasa ni Bob Jr, amekuwa mkubwa, probably hapa ni miaka 4. Anasema kwamba I couldn't fit all images I wanted in my post, but the late Snigive yesterday. Maana aliposti hii kesho yake baada ya kuweka ile post ya kwanza. So here comes some more shots of him. Okay, anasema kwamba in these images he is between 6 weeks old and just over 4 years. So anaeleza kwamba katika hizi picha unaona kwamba ana kati ya miaka 4 na wiki 6. So huyu hapa unamuona Bob Jr akiwa amebebwa na mama yake Sarah. Hapa anasema he died at an age of almost 12 years. In the second image he is seen with his mother Sarah. Hii hapa picha ambayo tunaiona sasa hivi. Sarah was just over 4 years old when she gave birth to Snigive, his first litter. So Sarah wakati anamzaa Bob Jr alikuwa na umri wa miaka 4 tu. So unaona kwamba simba wanazaa wakiwa na umri mdogo sana. So unamuona hapa Bob Jr wiki 6 hapa. Alafu hii hapa sasa anasema in the fourth no, hii hapa ni picha ya tatu, lakini picha ya tatu tunamuona Bob Jr na kaka yake pamoja na dada yake bila shaka. So kuna picha ya nne anayozungumzia ni hii hapa, anasema in the fourth image Snigive is seen on the right. No, I think ni hii hapa, hii ndio ya nne, ni ndio nilichanganya. Ya nne ni hii hapa. Anasema in the fourth image Snigive is seen on the right and his brother Trigive on the left with a female lion in between. So Bob Jr ndio huyo wa kulia, alafu kaka yake ndio huyo wa kushoto. Alafu anasema in the second from last image I would like to think that he's smiling at me. Na kweli ukimwangalia hapa Bob Jr ni kama kweli anatabasamu. At least thinking of him makes me smile. Unaona? Then hapa vile vile kwenye picha ya mwisho unaona kama vile ana smile. So walikuwa wanasema kwamba Bob Jr alikuwa na pozi, sura ya kuvutia na alikuwa anajua kweli kupiga picha. Na kama ambavyo umeona Daniel alipata picha yake nzuri sana hapa. Kuna mtu alimuuliza swali, I don't know kama taliona, anaitwa Lisa, okay, ambaye alimuuliza swali zuri sana. Anasema, oh, are fantastic photos. I still have some questions about who is who and what happened to Trigive. Alieleza kidogo hapa, lakini hapa akamjibu hapa akisema kwamba Trigive was Snigive brother, but he seems to have disappeared a few years ago and Snigive found himself a new coalition partner. Vile vile ambavyo alielezea huko kwamba Trigive alipotea muda kadhaa uliopita, lakini Bob Jr akapata partner mwingine, na Moka alikuja, Molmark akaja kuthibitisha hapa akasema, "This is what I'll be trying to tell you, Lisa." Lisa naona naye ni mtu wa huko mbugani, so anamwambia hiki ndicho ambacho nilikuwa najaribu kukwambia. The bro that stayed with BJ over the last 4 years was not his true blood bro. There was at least 5 years difference in age. Kwa hiyo anamwambia kwamba yule Simba ambaye alikuwa pamoja na Bob Jr katika miaka kama 4 hivi hakuwa kaka yake wa damu, na walikuwa wanapishana kama miaka 5, kwa maana ya kwamba Bob Jr probably alikuwa ni mkubwa zaidi miaka 5. Kwa hiyo kulikuwa kuna utofauti wa umri kati ya huyu Simba ambaye alikuwa na coalition ama umoja na Bob Jr, kitu ambacho wengi nadhani walikuwa wanasema tofauti, au sio? Kwa hiyo kikweli Daniel ametupa recount na historia tofauti sana ya Bob Jr, na kwa mara ya kwanza tumeona picha inayoonekana vizuri kabisa ya baba yake ambaye ni BOB MARLEY, picha ambayo unaiona katika posti yake ya kwanza na iko katika picha ya 5 hapa. BOB MARLEY baba yake Bob Jr ndio huyu hapa, na unaona kwamba walikuwa wanafanana sana, lakini sasa Bob Jr ndio akaja kuwa na sura ya tofauti ambayo hiyo ilikuja kuwavutia watu wengi sana. Kwa unaweza kuona katika picha kama hii. So I think huyu ndio alikuwa mtu pekee muhimu sana na wa mwisho kuzungumzia at least kuhusiana na experience ya Bob Jr, na kiukweli ametupa kitu cha tofauti kabisa ambacho kitawavutia watu wengi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.